Shalom, shalom, shalom. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo imempendeza Mungu kwenda kusikiliza maandiko yake matakatifu, maana neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Unanirekebisha mimi pamoja na wewe, maana Mungu anatumia kinywa cha yeyote ili kufikisha ujumbe wake. Nitakwenda kuomba ili kumwalika Roho Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye utukufu, ninalibariki jina lako, ninainyanyua mahali pa juu palipoinuka. Baba Mtakatifu, tunakuja mbele zako, ninaomba rehema, ninaomba toba, naomba utakaso wako Bwana, tusafishe watoto wako tunapokwenda kusikiliza maandiko haya matakatifu. Baba, naomba uwe pamoja nasi, sema na mioyo yetu, sema na maisha yetu. Na ikabidhi ibada hii mikononi mwako, ninaiweka wakfu katika jina la Yesu takatifu iliyo hai. Karibu Roho Mtakatifu, sema na maisha yetu, nikiomba na kushukuru, jemedari wa vita na tena miujiza. Amina. Basi somo letu la leo linasema toba na utakaso. Toba na utakaso. Somo letu la leo ni toba na utakaso. Tutakwenda kuangalia kwa ufupi nini maana ya toba na nini maana ya utakaso. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Moja kwa moja nitakwenda nini maana ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Toba ni msimamo wa mtu kujutia dhambi na kwa hivyo hutaka kurekebisha alichokiharibu kwa njia ya toba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni msimamo wa mtu kujutia dhambi na kwa hiyo kutaka kurekebisha alichokiharibu kwa njia ya toba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni msimamo wa mtu kujutia, ni msimamo wa mtu kujutia. Zingatia neno kujutia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Zingatia neno kujutia. Watu wengi sasa hivi toba zao hazina majuto ndani yake. Wanasema Bwana, wewe mwenyewe unaona mimi nilikuwa sina kitu ndio maana nikaenda kuiba. Hiyo toba haina majuto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kujutia, zingatia neno kujutia, kwamba toba ni majuto ya yale uliyoyafanya na kutaka kurekebisha pale ulipo kiharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jiulize ndani mwako kwamba ulikosea wapi, ulikosea wapi, uliharibu wapi, ili urekebishe na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sije tukawa kama Adamu na Hawa, Bwana alipoambia umefanya nini, akasema huyu ndio huyo mwanamke, huyu anasema huyo ndio huyo nyoka. Ile ilikuwa sio toba, haina majuto, bali wangekumbuka kuomba toba mbele za Bwana, Bwana angeachilia huruma yake na rehema. Yamkini leo tusingekuwa hivi tulivyo, tunateseka katika utafutaji, tunateseka katika kuzaa, hiyo vyote visingekuwepo. Kwa hiyo kujutia ni kujutia, toba ni majuto, toba ni majuto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa basi tukaangalie maana ya toba katika kibiblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini maana ya toba kibiblia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hali ya kukubali moyoni mwako ya kuwa umefanya au umetenda dhambi. Ni hali ya kukubali moyoni mwako ya kuwa umefanya au umetenda dhambi. Unakubali, ni kweli mi Mungu nimeiba, ni kweli mi Mungu nimezini, ni kweli nimemchukia mtu, ni kweli, ni kweli. Yaani unajutia kwamba ni kweli nimefanya, ninaomba rehema zako, ni kweli nimefanya, ninaomba huruma zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama haujajutia moyoni kwamba yeye mwenyewe Mungu alinitukana na mimi nikamtukana, hiyo utakuwa haujajutia. Unasema ni kweli Mungu nimemtukana, najutia. Usianze kuleta sababu kwamba ulimwona mwenyewe alinitukana, ulimwona mwenyewe alinifanyia hivi. Hiyo haina majuto. Toba ya hivyo haina majuto. Kwa hiyo toba ya kweli ni kukubali moyoni mwako kwamba umetenda dhambi. Hakuna yani hakuna ile kujitetea kwamba toba hainaga kujitetea, ni kukubali umetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufungue Marko sura ya kwanza mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Marko wa kwanza mstari Marko wa kwanza Marko sura ya kwanza mstari wa 4 anasema, Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
wa 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anahubiri ubatizo wa toba, ubatizo wa toba. Anahubiri yani ile kwamba yani neno linakuja kwako, unaona kabisa kweli hapa nimekosea, kweli nimejutia, ninaomba unisamee, na unakubali kubatizwa, yani unazika mambo ya kale na unafufuka pamoja na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio toba, yani inaondoa maondoleo ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umeokoka na hujabatizwa, haujakamilisha toba yako. Ili kukamilisha toba yako ni ukubali kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuende tukaangalie Mathayo 3 mstari wa 8.
Mathayo sura ya 3 mstari wa 8 anasema hivi: basi zaeni matunda yapasayo toba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi zaeni matunda yapatayo toba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaeni matunda yapasayo nini? Toba.
Toba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yani unazaa, yani ile toba ya kweli ukiomba mbele za Mungu inaleta matunda. Inaleta matunda. Matunda mojawapo ya toba ile, yani ile toba ya kujutia ya kweli iletayo matunda ni pale unapomwona mtu ameanza kujirekebisha. Alikuwa anatukana, hatukani. Alikuwa mwizi, haibi tena. Alikuwa mzinzi, hazini tena. Unasema vipi wewe, twende kiwanja au twende tukalewe? Unashangaa, nendeni tu. Ya ile ni toba iliyoleta nini? Matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ni toba iliyoleta matunda. Kwa hiyo tuzae, neno la Bwana linasema basi zaeni matunda yapasayo toba. Tuzae matunda yapasayo toba. Ile toba izae matunda. Matunda. Ulikuwa unafanya kitu fulani ukaacha na ukaacha mpaka mtu mwingine akaona yule amebadilika, basi na mimi nitamfuata Bwana ili nibadilike, nitamfuata Yesu Kristo ili nibadilike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ndo ni matunda yapasayo toba. Matunda ya toba ni kuacha ile dhambi uliyokuwa unaifanya na kumfuata na kufuata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tuzingatie matunda yapasayo toba. Watu wengi sasa hivi wanasema, Bwana we Mungu mwenyewe si unaona uliumba mwenyewe, uliumba Mungu wewe mwenyewe uliumba, ona uliumba. Hayo matunda hayaleti, hiyo toba ileti nini? Matunda. Kwa hiyo ili ufanikiwe katika toba yako na ilete matunda ni kujutia kwamba ni kweli Mungu nimezini, ninaomba unisamee na naomba uniwezeshe kuacha hii dhambi ya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli hatuwezi kuacha dhambi kwa akili zetu, hatuwezi kuacha dhambi kwa fahamu zetu, tunaacha dhambi kwa msaada wa Bwana, kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale juu msalabani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tukaangalie tena na hiyo hiyo Mathayo 3 mstari wa 11 anasemaje?
Mathayo 3:11 anasema hivi: kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unabatizwa kwa maji kimwili, tunabatizwa kwa maji kwa ajili ya toba, kwamba Mungu nimekubali, ninazika ya zamani, nafufuka na wewe kimwili. Lakini anasema hivi, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi. Manake Yesu ana nguvu kuliko Yohana, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Astahili hata kuchukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye anakuja kwamba kuna tabia ilikuwa inakusumbua unashindwa kuacha.
Kuokoka ni mchakato. Kuokoka ni mchakato. Kumpokea Yesu ni jambo lingine, na kumaintain wokovu na kumaintain Yesu Kristo ni mchakato, ni jambo lingine pia. Sio kwamba umeokoka ndio umemaliza kila kitu, safari bado haijaisha. Kwa hiyo ukiokoka, anakuja yule anayebatiza kwa moto, anaondoa sasa, alikuwa na kiburi, anaondoa kiburi. Unashangaa tu ulikuwa unamuita mtu fulani alikuwa anakataa, siku anasema haya naenda, unaanza kushangaa. Huo ndio ubatizo wa moto. Mtu anafisha ile tamaa ya mwili kwamba ulikuwa unapenda kuzini, anafisha ile tamaa ya mwili. Unaona kwamba mimi sitaki tena kuzini, mimi nitatulia na mke wangu, au mimi nitasubiri mke wangu au mume wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ndio ubatizo wa moto, yani anatoa ile tamaa, anatoa ile kiu ya dhambi. Huo ndio ubatizo wa moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo yeye anayekuja anabatiza kwa moto. Unavyozidi kumtafuta, unavyozidi kuomba, unavyozidi kunyenyekea kwake, unavyozidi kutafuta uso wake kila siku, anakuja na kubatiza kwa moto. Sio kwamba wote tulikuwa wazuri, hapana. Mungu anakuja, Yesu Kristo, Roho Mtakatifu anakubadilisha. Kama Sauli alivyokuwa akabadilishwa akawa chombo kizuri cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aya, basi sasa tukafungue Luka 3:8. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Luka 3:8.
Luka sura ya 3 mstari wa 8 anasema, basi toeni matunda yapasayo, toeni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Ibrahimu watoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi toeni matunda yapatanayo na toba. Basi toeni matunda yapatanayo na toba. Toba kama tulivyosema ni kujutia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kujutia. Sasa tuzae matunda yale ambayo tumejutia. Kama tulikuwa tunaiba, hatuibi tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tunafanya hivi, hatufanyi hivi tena.
Amen.
Yale ni matunda yapatanayo na nini? Na toba.
Na toba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tunafanya hiki, tulikuwa tunatukana watu, tunawadharau. Sasa hivi hatuko tena huko. Hayo ndio matunda, yani ndio matunda ya toba, kwamba ulijutia jinsi ulivyokuwa unawadharau watu, ulijutia jinsi ulivyokuwa unawakebei watu. Kwa hiyo unavyoacha ni matunda. Kwa hiyo tupate, yani tuwe na matunda yaliyotokana na toba. Tukuone kweli kumbe wewe ulijutia, tukuone kweli kumbe wewe uliomba toba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio toba tu ya Bwana naomba nisamee, mimi nimefanya hivi, mimi nimefanya, ndio tunatakiwa kusema, lakini moyoni, kama tunarudi pale pale kwenye maana ya toba kibiblia kwamba ni hali ya kukubali moyoni. Unakubali moyoni, sio hapa tu kwenye kinywa, japokuwa kinywa kina chenyewe unatakiwa ukiri, lakini moyoni mwako ya kuwa umefanya dhambi, ya kwamba kweli nimetenda dhambi. Hiyo natakiwa ndo matunda yapatanayo na toba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natumai unanielewa mtumishi wa Mungu, natumai unaelewa hiki kitu ambacho Roho Mtakatifu anazungumza na sisi leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hakikisha unazaa matunda yanayotokana na toba. Ulikuwa unafanya kitu fulani unaacha.
Amen.
Ulikuwa mbea wewe mwanamke, unaacha umbea.
Amen.
Kwamba twende kwenye nanili bwana, mimi leo siendi.
Amen.
Unaanza kukwepa vile vijio vya umbea. Hiyo kweli ni toba kwamba umejutia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tuzae matunda yapatanayo na toba.
Toba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.